Basi niwaombe sana tuuimarishe, kwa sababu mahitaji yetu huku kama wananchi ni makubwa kuliko hali ilivyo sasa. Na tunaamini katika kada ambazo kwa kadri anavyozidi kuwa na umri basi zile experience zinaongezeka, basi ni ualimu. Hawa tu kwa sababu ya hizo sheria na utaratibu uliowekwa, lakini nadhani wengi tungeulizwa hapa basi tungegombana nao, maana wenyewe wangekuwa wanataka kwenda kupumzike, sisi tunasema hapana, bado mbakie. Sasa walimu tunakuombeni sana, hasa hao ambao tunasema sasa wanatoka kwenye majukumu haya ya kawaida ya kiserikali, basi kupitia kwenye huo umoja au hata katika zile NGOs ambazo mnaweza kusaidia, basi ni vyema mkatusaidia, kwa sababu tunaamini walimu si darasani tu, hata katika maeneo mengine basi mnaweza kusaidia sana. Leo hii tunaajiri walimu wapya, tunachukua walimu ambao labda naweza nikasema ni fresh, lakini watapata experience wapi? Wengine wamesema hapa walipata experience wakati nyie mpo. Sasa Mungu awajalie hao mlioacha nao wawarithishe wenzao. Lakini tukikosa krimu hiyo, ina maana mtakuwa mmeondoka na ujuzi wenu, na sisi bado tunauhitaji. Kwa hiyo ni vyema tuone sasa hicho chama kinatiliwa mkazo, kinatiliwa nguvu, ili angalau basi inapotokea tunapoajiri walimu wapya, basi tunasema kama vile tunawaajiri wafanyakazi, tunapeleka kile chuo cha IPA kwenda kupata mafunzo ya utumishi, basi na walimu waje kupata experience angalau kwa wiki moja, siku tatu. Naamini kuna kitu ambacho kitasaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Siri ya walimu ni mambo matatu. Moja, bidii. Ukishakuwa na bidii basi inshallah walimu utafanikiwa. Lakini bidii peke yake haitoshi. Hata dini haikusema hivyo. Unaweza kuwa na bidii ukasimama usiku kucha, lakini ulivyofanya sivyo, Mungu hataki, au sio? Badala ya kupata thawabu ukapata madhambi, au sio? Unaweza mwalimu ukahamasika ukasimama darasani kutwa nzima, lakini uliyofanya sio, hayamo katika miutasari, hayamo katika maadili, au sio? Kwa hivyo bidii iambatane na taaluma, iambatane na busara. Busara kwa ufupi maana yake kitu gani kinafanyika, mazingira gani na wakati gani, kinafaa hakifai kwa mtoto, au sio? Je, mtoto kujisaidia darasani au na umri wote atakokua, au sio? Ni halali kumpiga makwaju? Halali si halali? Basi hivyo ndio walimu ulivyo. Kwanza inabidi udigi, ufind out, uone kwamba hii imetokea, imekuwa kuwaje, na ufanye busara. Mtoto ule unaweza kupitia yule ikawa solution kwa skuli yako nzima na kwa skuli jirani na kwa nchi nzima kwa tukio lile. Ukimwita yule ukamfanyia busara ya utafiti na nani, utapata mambo ya ajabu ajabu. Utapata familia ambayo haiwajibiki na mtoto yule, utapata maradhi kama yapo ya mtoto yule, utapata na kila kitu. Sawa eh? Kwa hivyo inshallah jamani, tufanye ualimu kama ualimu, kwa maana ya kwamba kujaribu kufanya. Mwalimu hakurupuki. Mwalimu hakurupuki katika jambo lolote. Hata akiudhiwa na mwanafunzi darasani, wewe umeingia mwanafunzi kacheka, au sio? Basi hukurupuki, huamaki ukatoka sisomeshi maana amecheka, au sio? Kwa hivyo inshallah tuwe walimu katika maeneo yote. Na mwalimu ndio maana darasani mwalimu, kwenye jamii mwalimu, akienda pwani kwenye wavuvi walimu. Siku moja nisafiri kwenye jahazi, basi mmoja akasema, hii nasafiri ni mwalimu nini? Maana naona mambo yanakwenda vizuri. Huo ndio ualimu. Na kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa kwanza kiongozi wetu wa dini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa kiongozi wa umma, basi kafanywa kuwa mwalimu, au sio? Na yeye pamoja na nyadhifa zote hizo alikuwa anaweka nidhamu kubwa sana kwa mwalimu wake Jibril alayhi salam, au sio? Kwa hivyo jamani, walimu, walimu chonde walimu, sisi walimu wanaostaafu hatuko mbali na nyie. Hii ni namna tu ya kuweka bondi lakini bado tumo katika maskuli yenu, bado tumo katika mabaraza yenu, bado tumo mashauri. Mheshimiwa Mkurugenzi, tuko tayari katika kila eneo, sisi tuko tayari kwa lolote kuweza kuleta ushauri. Sasa hivi walimu tuna changamoto moja, habari ya kubaka. Ukisikiliza mao hiyo, Kama una moyo mwepesi unaweza ukazimia wewe,